Yeah, thank you DJ. Glory to God. I thank God for this wonderful moment because this is a blessing for me to be over here. Man, I'm feeling good. Leo sijaja kuchekesha, nimekuja kupiga hadithi. Lakini mkicheka katikati ya hadithi, Mungu awabariki sana. Miaka 4 iliyopita nilipanda kwenye hili jukwaa kwa mara ya kwanza. Na hiyo siku ndio historia ilitengenezwa, nilitoboa. Nilivyotokea tu pale watu kaanza, jamani, Koi ameishiwa wachekeshaji, ndio anatuletea wababu. Kimoyomoyo roho ilikuwa inaniuma, mimi ni mbabu mimi. Mimi sio mbabu, mimi ni baby wa mtu mahali. Call me Madevu baby. Afadhali waliosema wanatuletea wababu, wengine wakisema ni mbabu lakini ana kichwa kikubwa nyie. Mungu si Asmani kweli, nilivyokuja kuchunguza kichwa kweli ninacho. Sio utani, nina bonge la bichwa. Lakini katika hilo bichwa langu nauona wema wa Mungu, kwa sababu hivi imagine na hili bichwa ningekuwa mwembamba. Yaani unakuwa kama ufunguo wa kufuli mwanangu. Lakini Mungu akanihurumia akanipa mwili. Ingalau big chest kidogo. Lakini afadhali hata hivyo kuliko ungekuwa mdada. Uwe mdada na indos. Ni shughuli kubwa. Ukienda kutambulishwa kwa wakwe lazima kusengenye. Jamani, wifi tumepata lakini sio kwa ile ndonga. Usiku baba mkwe na mama mkwe akilala wanasikia jamani, anaweza yani huyu mkwe anaweza akatuzalia Eskimo, sio kwa bichwa lile. Lakini Mungu ni mwema. Koi akatambulisha akisema anayekuja anaitwa Midevu. Watu wasema jamani, kweli ana midevu imekaa ovyo. Lakini hizi ndevu mimi ndo nilikutana na mchumba wangu sio kwanza, akaniambia jamani, Mesha, hizo ndevu zako unaonekana kama Muisraeli. Sasa unajua watoto wa kanisani wakishasikia Muisraeli wanaonekana una upako fulani hivi. Nasema hivi kwa sababu gani? Nilimwahidi Mungu kwamba ukinitoa, I'll tell everybody that it was you. When you give me the chance to go higher, I will shout even louder. When I was young, nilikuwa mnene na mishavu namna hii. Watu walikuwa wanapenda kuniita bonge nyanya. Hivi bonge nyanya ni kitu gani? Why call me nyanya? Kwa nini unifananishe na nyanya? Kwa nini waseme bonge kitunguu au bonge nazi nijisikie niko strong kidogo? Lakini mama yangu alinifundisha kwamba I was made by the image of God and I'm looking good. Kwa hiyo hata wakinitania wakiniambia una bichwa kubwa, naambia bichwa langu kama la Mungu. Kwa sababu I was made by the image of God. Oh, hallelujah. I'm feeling good. Now comedy has taken me somewhere else. Comedy nimesababisha nipate kazi za maana. Unajua niwahi kuachwa na mdada kwa sababu ya sikia unaongea sana. Unajua mimi ni mtu mwenye future. I have my dreams and I don't see you in my dreams, Mesha, nakwambia. Hamna mahali utakapoenda. Alivyoniona Wasafi TV kanipigia simu. Yaani Mesha, nilijua una kitu ndani yako. Kaambia wewe ni ng'ombe wewe. Kitu chenyewe tulipishana naye. Yaani mimi akisema, yaani nilikuwa najua una kipaji kitakupeleka mbali. Mimi nasikia nasema ngo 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 ngo. So natumia hichi kipaji Mungu alichonipa kuwaelimisha wengine. Kwa mfano, wababa wenzangu mlioko humu, ukishafikisha miaka 40, wachana na vibinti vidogo. Concentrate na mkeo. Ukishafikisha miaka 40, huo ndio muda wa kushikwa na stroke nyie. Kaa karibu na Mungu utakufa. Kifo kinakaribia, ni kuanzia miaka hiyo ndio tunapita. Kazini wakuloge. Washikaji wakiona umenenepa nenepa wanajua una hela wanakuloga. Kwa sababu hivi visichana vidogo haviwezi kuwa vinakupenda kwa dhati, vinapenda hela yako. Ukishikwa na stroke ghafla, chenyewe kinakwambia hivi, Madevu bwana, stop making faces kama kingwendu. Hapo kumbe ndo mdomo unaenda pembeni. Unasikia stop making faces bwana. Mimi sipendi, kumbe ndio unakufa mzee mwenzangu. Na ukifia kwenye dhambi ndio umeenda kuchomwa eti. Make some noise. Hala. Nawaambia hivi, uwe kwenye maisha ya kawaida, iwe wewe ni Muislamu au ni Mkristo, tunatakiwa tuende mbinguni ndugu zanguni. Lakini kuna saa watu wanakukwaza. Mtu anaweza kukwaza kusema siendi msikitini tena au siendi kanisani tena. Ngoja nikupe story. Nilipanda gari hapa naenda Mwanza.
Wakati niko njiani, mimi nikaa siti ya dirishani, jirani yangu alinikera kinoma. Hatujafika Kibaha, blaza nichukulie korosho. Hatujafika sijui wapi nichukulie mayai. Hatujafika wapi nichukulie mahindi ya kuchemsha. Hatujafika wapi wa blaza pipi. Nikajiuliza huyu jamaa ili ana tumbo jingine au tumbo lake ni hili hili? Ndugu yangu, tumefika kwenye ile mbuga ya Singida, yale mayai na yale mahindi ya kuchemsha vikakutana. I don't wanna say what happened, lakini hali ilikuwa ngumu. Ninachotaka kusema hapa ni hichi. Je, nishuke kwenye gari kwa sababu ya huyu anayenisumbua? Yaani niache kwenda Mwanza na kati najua Mwanza nikifika nyumbani nitakula kuku amechemshwa kwa sababu ya huyu jamaa. Maana yangu ni nini? Kwenye safari yako yote kuna hawa pembeni wakwambia naomba mahindi ya kuchemsha, naomba mayai, lakini focus on the journey. Focus on the journey, baby. You understand what I'm saying, yeah? Now before I go, I'm going to give you that gift that I gave you the first time I came on this stage. Baada ya siku kadhaa itakuwa ni Christmas. Eh? Long time ago in Bethlehem, the Holy Bible says, Mary boy's child, Jesus Christ, was born on a Christmas day. I can now hear that angels sing, new King was born today, and men will live forevermore because of Christmas Day.